Na idadi ya vifo imeongezeka kutokana na maporomoko ya matope ambayo yalilikumba eneo la Mount Elgon nchini Uganda linalopakana na Kenya. Mamia ya wenyeji katika eneo hilo wamekoseshwa makazi kutokana na nyumba zao kuharibiwa na mvua kubwa iliyokuwa inanyesha kwa siku kadhaa mfululizo. Serikali ya Uganda imesema kwamba watu wote waliokoseshwa makazi haraka watahamishiwa kwenye eneo jingine. Mapema wiki hii baada ya maporomoko hayo kutokea, Rais Yoweri Museveni aliandika katika mtandao wa Twitter akiomba msamaha kwa mamlaka kushindwa kuchukua hatua za haraka kuwahamisha watu kutoka eneo ambalo limekumbwa na janga. Serikali imetenga zaidi ya dola milioni 8 kwa ajili ya kufadhili kuwahamisha watu walio katika mazingira ya hatari. Kiasi cha watu 100,000 wanaelezewa kuwa wanaishi katika maeneo ambako maporomoko ya matope hutokea na hivyo watapatiwa makazi mengine katika kipindi cha miaka michache ijayo. Ardhi ya eka 2800 imetengwa kwa ajili ya kuwahamishia wakazi hao.